Pole kwa msiba.
Maandalizi ambayo yanaendelea lakini pia
Tunafahamu Dida ni mfanyakazi wa Wasafi, lakini mfanyakazi mwingine.
kuwasili hapa kutoa heshima.
Wewe binafsi Dida, unamfahamu Dida ni mtu wa nini?
Ratiba ilikwisha kutoka, sasa watu watakwenda
Dida sio kuwa mfanyakazi tu wa Wasafi kwa upande wangu, lakini Dida ni rafiki yangu, yani she is my best friend.
pamoja, lakini pia mahali wa marehemu
Na mimi na Dida hatujakutana Wasafi.
Kisutu.
Mimi na Dida tuna historia ndefu sana. Mimi na Dida tumekutana tangu Radio Times iko Lugoda kule.
Kwa ajili ya
Nadhani ilikuwa 2005, 2006 ndo nimeonana na Dida kwa miaka hiyo, lakini amekuwa rafiki mzuri, amekuwa mtu mwema kwangu mimi na familia yangu. Yaani litokee lolote kwangu mimi na kwa familia yangu, Dida ni miongoni mwa watu wa mapema sana ambao walikuwa wananikimbilia. Memories ni nyingi sana kuhusiana na Dida, hasa kwa upande wangu. Na mimi wakati nimefunga ndoa, wakati wa sherehe na nini, Dida aliniambia, my friend, mimi nitasimama kwenye mambo ya MC na kila kitu. Dida tuna yani vitu vingi sana kuhusiana na Dida, huwezi kumaliza kwa kweli.
Sasa taarifa za msiba wengi tumezisikia mitandaoni, hata wafanyakazi wengi wameshtuka baada ya kusikia tu taarifa za msiba. Zimekupata ukiwa wapi au ulikuwa
Mimi taarifa za msiba nimezipata nikiwa ndani ya ICU.
Ulikuwa na hospitali?
Mimi nimekuwa naye hospitali Dida kwa wiki nzima. Alikuwa hospitali moja, tukamtoa tukampeleka hospitali nyingine pale Muhimbili. Kwa hiyo nimekwenda kumuona usiku, nilienda na mume wangu. Tumefika pale tukaomba madaktari, jamani tunaomba kumuona. Wakasema subirini kwanza tunamuandaa. Kumbe ndio muda ambao tayari mwenzetu alikuwa ameondoka. Lakini kwa taratibu za kitabibu na kihospitali lazima ndugu kwanza wapewe taarifa, ndio na wao waweze kutoa taarifa kwa watu wengine na sio madaktari kuambia moja kwa moja. Kwa hiyo Dida amefariki, mimi nimekaa ICU nasubiri kwenda kuona mgonjwa. Yeah.
Pole sana. Labda siku ya mwisho kuonana naye akiwa na afya njema ilikuwa ni siku gani? Ulizungumza?
My dear. Yani Dida unajua alikuwa kama ndugu. Mi Dida naongea naye 24/7. Mara ya mwisho nimeongea naye ilikuwa ni Jumamosi asubuhi, tena kanipigia, tukawa tuna stori zetu. Nikawa simsikii kama yuko poa, nikamwambia uko okay? Akaniambia nakula lakini na struggle kidogo. Nikamwambia basi sawa. Kwa hiyo Jumapili ikapita, Jumatatu ndo akawa yuko hospitali.
Pengo la Dida ni ngumu kuzibika. Wasafi inamtambulisha vipi? Binafsi yako unamwona vipi Dida? Na vitu gani ambavyo unavikumbuka binadamu? Kila binadamu ana namna yake anaweza kukumbuka kitu gani ambacho ni muhimu sana na kitu ambacho kila ukikaa ukikumbuka unamkumbuka Dida.
Dida kwanza Mungu, lakini pili ilikuwa ni wazazi na ndugu zake. Mimi nilianza kupoteza mama yangu. Dida amepoteza mama yake mwaka jana. Kwa hiyo tukaanza kuitana yatima mwenzangu, yatima mwenzangu. Kwa hiyo Dida alikuwa ni mtu yani ni upendo mwingi sana, lakini Dida alikuwa na hofu sana ya Mungu. Salma tufanye, lakini kuna kesho, watoto Salma tuangalie, yani ndio ilikuwa maisha ya namna hiyo ya kila siku.
Je, madam, labda ni ugonjwa gani ambao umepelekea Dida kumpata?
Mimi siwezi kusema taarifa za mgonjwa na sina mamlaka hayo. Daktari ndo anathibitisha ugonjwa wa mgonjwa na kilichomuua mgonjwa na familia. Kwa hiyo mimi sina taarifa zozote na sina majibu yoyote kwa kweli.
Neno la mwisho, kila mwanadamu ana funzo lake kwa namna nyingine. Unahisi Dida ameacha funzo gani kwa watu wengine na kwako pia?
Dida ameacha funzo la watu kupendana tukiwa hai. Dida ameacha funzo la tukimbiliane tukiwa na afya.
Dida ameacha funzo kubwa sana kwamba mbali na ustaa mtu alionao, lakini mwisho anapaswa kuishi maisha ya kawaida ya kupendana na watu. Ndio maisha ambayo tunapaswa kuendelea kuishi nayo. Basi.
Asante sana, pole sana kwa msiba.
Asante sana.